Evaluation. Lakini serikali ikaona ili mambo yao yataendeshwa katika njia ya sawa na njia ya uwazi, kuundwe sheria ya mambo ya kumonitor na kuevaluate yale ambayo serikali itakuwa inafanya. Ndio hiyo sasa kukaletwa ule mswada ambao saizi uko katika process ya kutengenezwa ile sheria. Sasa ile itaenda mpaka ikifika mwisho, ikiwekwa kidole ama ikienda county assembly, ikipitishwa, gavana akiweka kidole, sasa kutakuwa na ile sheria ambayo sasa ndio itakuwa kunaundwa hizo kamati huku mashinani za kuwezesha kufuatilia na kufanya hiyo monitoring and evaluation. So ni sisi tuangalie, je, ni vitu gani mbali na hiyo sheria, labda kuna sheria ama hiyo mambo ya statistics tuweza tukapendekeza, mambo ya monitoring na vitu gani vingine ambavyo tunaweza tukapendekeza sisi tufanye, lakini viwe vitaweza kufanyika. Sisi chetu kitakuwa tu kuhusishwa. Wakati haya mambo haya kama Justin ambavyo amechangia kwamba wakati hiyo sheria kwa mfano monitoring and evaluation ametangulia kusema kulikuwa na hizo public participation, kuwe kuna kuhusishwa kwa umma ili iwe yaweza kutekelezwa ama inatengezwa ikizingatia yale maoni ya wananchi. So ni sisi tu tuseme, je, ni wapi ambapo tunaona tunaweza tukatengenezewa sheria ama hizo regulation ambazo zitakuwa zinatusaidia katika masuala haya ya economic development katika sehemu zetu. Je, ni masuala ya monitoring? Je, ni masuala ya statistics ama ni wapi ambapo tunaona kuna gap ambayo kuna shida, na ndio tu iweze kufanywa na serikali kwa kuhusisha jamii.
Ikamilike hii ya wazee wa vijiji. Ukipata ward administrator, kuna village administrator. Naona hiyo kama hiyo sheria itamalizwa kwa wakati, itawezesha kule nyanjani kuna watu wana monitor hizi miradi ya serikali ambayo inafanyika moja kwa moja. Kama alivyosema ndugu yangu Kisao, viongozi wanakuja wana monitor wanaenda, lakini kule nyanjani kuko vile vile. Kwa hiyo naona hata hili hapo awali nilizungumza kwamba kabla mradi hauja kick kutaundwa komiti itakuwa inaangalia, lakini hii imekuwa ni ndoto, haijafanyika. Naona hilo likifanyika, hii sheria ikamilika ya village elder, village administrator itasaidia sana kuona kwamba kule ground kuko team ama ziko komiti za kufanya evaluation na kulalamika kama mambo hayaendi sawa. Na hili la data sasa nikiangazia upande wetu uchumi na mipango yetu ya wodi ya Watamu, hali tukiwa tunakaribisha municipality, na ndugu yangu ametaja kuhusu uuzaji wa mashamba holela, lakini pia tuzingatie kwamba kuna vile viwanja vya serikali ambavyo vilitengwa kwa sababu ya sababu ambazo ziko. Pia naomba kuweko na tume maalum iundwe ili hizi utilities zianze kufuatwa na kujulikana, ili watu mapema waambiwe. Maanake tunapotengeneza hii town kutakuwa na mikasa mingi sana. Waliojenga barabarani wataanza ili watu watayarishwe mapema, lazima komiti iundwe ili kufuatilia, ili kusiwe na hasa kuharibike economic ikaribika yetu ya Watamu. Halafu lingine ni timbo zetu maeneo ya wodi ya Watamu. Kumekuwa na timbo nyingi ambazo watu wengi kama kuna ujenzi watu wanakuja kuchukua saruji huku naona pia lazima serikali yetu iwe na mpango maalum ama sheria ambayo itagovern haya mambo ambayo yanaendelea hasa ya timbo na kutoa hii kokoto na kutengeneza barabara. Kwa sasa nitabaki na hayo, kupata lingine nitakuja baadaye.
Asante, asante sana. Makofi kwa mzee hapa.
Jamii ama kwa ward, kungekuwa na committee pia ya area ile mradi unafanyika ya wenyeji, iwe katika hiyo sera. Like kama Watamu ward, mbali na serikali, maanake monitoring evaluation mara nyingi wanakuja wale wafanyikazi wa county ama serikali kumonitor wao peke yake. So ingekuwa bora katika hiyo sera iseme kila ward pale mradi utafanyika, wenyeji kuwe na committee ambayo itatambulika kisera, ndio iwe inaweza kufanya kazi vizuri anything ambayo ni ya kiuchumi ama chochote. Nataka nifafanue, na wengine mnajua sera ile tunazungumzia kawaida inatangulia sheria. Kwa hivyo yale yatakuwa kwa sera, kwa wale wasiofahamu, ambao sera inaundwa kama vile.
Manake itakuwa baadaye hiyo sera ina inform hiyo sheria itaundwa. Kwa hivyo si tofauti sana, ni mambo ya sheria mnajua baadaye ni kutokana na sera. Hiyo nilikuwa nataka nizungumzie. Alafu ingine muhimu, nataka nizungumzie kuhusu data ya mambo yote ya kiuchumi. Ikiwa ule bwana amesema minazi, mikorosho, na kweli ingekuwa mzuri tuwe tuna takwimu ya kuna minazi tuseme mingapi ama ni kilo ngapi za nazi tunaweza kuwa nazo Kilifi kwa mwaka, kitu kama hiyo, ama ni mikorosho mingapi, na pia zionyeshe ni area gani ya Kilifi ambayo ina mikorosho, tujue kwa idadi. Inaweza hesabiwa hata mikorosho milioni 2 ndio tuko nayo, nafikiri katika hiyo data. Na minazi tuko nayo Kilifi ni hii, na tunakadiria inatoa nazi ngapi, milioni 10 kwa mwaka. Hiyo data ningependekeza iwe inaweza fanyika namna hiyo, ndio tujue uchumi wetu unakuwa namna gani, na hata kama ni mradi utafanyika based on hiyo data hiyo, nafikiri ingekuwa mzuri zaidi. Nachangia baadaye.
Asante, tupige makofi kwa Bwana Justin, mzee wetu hapa Nyundo, karibu.
Pia mimi nataka kuongezea hapo